Mwenye macho haambiwi tazama. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikichukua juhudi kubwa katika kuhakikisha kwamba miundombinu hususan katika sekta ya ujenzi wa barabara basi inaimarika hapa Zanzibar ili kuleta maendeleo kwa wananchi. Sasa katika kuhakikisha kwamba wananchi na mali zao wanakuwa salama, serikali imechukua hatua ya kuweka CCTV kamera katika maeneo ya barabara ili kuona yale makosa yote ambayo yanafanywa na vyombo vya moto ili kuchukuliwa hatua na kuepusha ama kupunguza zile ajali za barabarani ambazo zinajitokeza mara kwa mara. Mimi ni Angel Paul, lakini nyuma ya kamera ni Madina Omar.
Mamlaka tumekuwa katika kipindi hiki tukifanya kaguzi mbalimbali za mchana na usiku kwa lengo la kuweza kuwabaini na kuweza kuwakamata wale wote ambao walikuwa wanatumia barabara kinyume na utaratibu ambao umewekwa kisheria. Lakini sambamba na hili, serikali katika kuondoa ajali za barabarani imeandaa mkakati maalumu, mkakati ambao ulianza kutumika kuanzia mwaka 2014 hadi 2030, mkakati wa kuondosha ajali za barabarani. Kupitia mkakati huu umejaribu kuzungumza na kuelekeza mambo mbalimbali ambayo yatapelekea kuondosha ajali za barabarani ifikapo 2030. Kupitia mikakati hiyo imewekwa baadhi ya mambo muhimu ikiwemo uboreshaji wa miundombinu kwa mtumiaji wa barabara. Kwa maana sote tumekuwa tukishuhudia serikali ikiendelea na ujenzi wa miundombinu ya barabara. Barabara zote zimekuwa zikijengwa kwa kiwango, ambapo kuanzia lami, kuanzia mahitaji ya watumiaji. Zamani barabara tulikuwa tuna share baina ya vyombo vya moto na wapita kwa miguu. Kupitia mkakati huu ili kuondosha ajali za barabarani, imeona vyombo vitakapokuwa vikitumia barabara lazima viwe vina viwango. Hivyo sasa serikali ikaanzisha utaratibu maalum wa kupasisha vyombo vya moto kwa njia ya kielektroniki. Udhibiti wa usalama barabarani. Udhibiti wa usalama barabarani ni njia ya kuweza kuwakamata au kuwadhibiti madereva kutofanya makosa ya barabarani, au baada ya kufanya makosa barabarani jinsi gani ya kuweza kuwachukulia hatua. Serikali sasa kuanzia mwezi wa pili imeanzisha mfumo wa kuweza kuyatambua na kuyakamata na kuyaona makosa mbalimbali ya barabarani kupitia kamera maalumu ambazo zilizofungwa barabarani. Na dhumuni za kamera hilo kwanza ni kuweza kuyaona makosa ambayo madereva wanayafanya. Kwa hiyo baada ya kosa dereva kufanya, kwa mfano hajavaa helmet, kupitia kamera hizi bila shaka kamera itamtumia ujumbe dereva kumuonesha kwamba amefanya kosa fulani, maeneo fulani, muda fulani. Kisha mfumo utamtumia control number ya kumuonesha kwamba kosa hilo ambalo ulilofanya unatakiwa ulilipe kupitia control number hii kwa kiwango maalumu cha adhabu ambalo dereva yeye ameweza kulifanya. Kwa matumizi haya kama nilivyosema ya kamera itakuwa ni miongoni mwa utekelezaji wa mpango mkakati na utaratibu maalumu ambao serikali unajaribu kupiga hatua kuonesha ajali za barabarani tunazidhibiti na tunazikomesha ndani ya Zanzibar. Hivyo tunaomba ushirikiano kutoka kwa wananchi, lakini vile vile nitumie fursa hii kuweza kuwaeleza wananchi kwamba kupitia kamera hizi hakuna mtu yoyote ambaye atakayeshindwa au atakayekiuka kutiwa hatiani. Bila shaka kamera hizi baada matumizi yake yataenda kutoza faini kila ambaye atafanya kosa hilo. Hivyo sasa wale wote ambao hawajabadilisha umiliki, kuna changamoto. Sisi watu wengi huwa tunanunua vyombo vya moto kwa mikononi, tunanunua chombo cha moto lakini usajili au chombo hicho kinasoma mmiliki mwingine. Kwa mfano chombo hichi cha Bwana Ali, yeye chombo hichi alikinunua kutoka kwa Bimtumwa. Hivyo sasa Bwana Ali anatakiwa akabadilishe umiliki wa chombo chake, kwamba kadi ya chombo kile kisisome tena Bimtumwa, kinatakiwa kisome Bwana Ali, ili tuweze kuondoa changamoto zinazoweza kujitokeza. Serikali imejaribu kupropose maeneo maalumu ambayo itaanza. Kwa kuanza, tunakusudia pengine tutakuwepo katika maeneo yote ya mjini na pia maeneo ya njia ya Dole, lakini serikali itaangalia katika maeneo gani mengine muhimu ambayo yataanza kutumika kwa kamera hizi. Siku ambayo chombo hicho cha moto kitaenda kupasishwa, bila shaka kama kina madeni, chombo hicho hataweza kukipasisha na atakiacha hapo mpaka yale madeni yote ambayo anadaiwa aweze kuyalipa.
Lakini hii haimaanishi kuwa ndo mwisho wa kuweza kufanya ukaguzi. Bila shaka kuna taratibu maalumu ya kuweza kuvikamata, kwa sababu bila shaka vyombo vyote tunavyo vilivyokuwa vina madeni na taarifa zake tunazo. Tunaweza kukikamata muda wowote na kukizuia chombo hicho kisiweze kufanya kazi mpaka madeni yake yatakapoweza kulipwa.
Kwa jina naitwa Ali Mohamed Haji, ni mzaliwa wa Zanzibar, sehemu inaitwa Bububu. Kuhusiana na swala la kamera, kwangu mimi naona ni swala zuri, kwa sababu kwanza ajali zimekuwa nyingi na uhalifu umekuwa ni mwingi. Kwa hiyo kama tutakuwa na swala hili la kamera, kwangu mimi nahisi ni mtazamo mzuri, kwa sababu itasaidia kupatikana kwa wahalifu kiurahisi na itasaidia kujulikana nani mwenye kosa na hatua gani zichukuliwe kisheria. Kwa ushauri wangu mimi nahisi tuwe makini, hususan zile sehemu ambazo zenye mkusanyiko kama sheria inavyotaka. Kwa hiyo nahisi jambo zuri tuwe makini na tufanye kazi zetu kwa uweledi.
Mimi naitwa Mwinyi Abdallah Mwinyi, mkaazi wa Magomeni tunaita. Kama sasa hivi hawa mawasiliano wanafanya vizuri, CCTV zitazidi kusaidia kwa sababu naamini CCTV ukiivuta unaijua namba gani na mwendo aloenda inajulikana. Kwa hiyo itatusaidia sana kwa kweli, na nitashukuru sana Mheshimiwa Rais kutuwekea CCTV kwa sababu CCTV zimetusaidia mjini na hapa ndio zitatusaidia zaidi, kwa sababu wizi mjini ulizidi, lakini CCTV zimetuokoa. Kwa hiyo nitashukuru kama Mheshimiwa Rais atatuwekea CCTV hapa.